Today, we have more money going to capitation. This month, money for capitation was in school before students go to school, because education is important and it is the greatest empowerment we can give to our children. Number two, we have hired 100,000 teachers to fix the challenge of teacher shortage that you left behind. Number three, we have added more money for universities and TVETs to fix the problem of insolvency that was there in our universities. So we want to tell the rudderless, the leaderless, the agenderless, the planless opposition that you are an opposition without alternative. And you are opposition because you have made opposition your occupation. It is not because you have any alternative plan. Ni kweli ama si kweli, my friends? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi nataka niwaeleze wale majamaa, nyinyi mnasema pesa tunawapatia hawa vijana ni pesa kidogo. Nyinyi mlishawahi kupatiana pesa ngapi? Wale jamaa wamepatiana pesa zozote? Wale jamaa hawana mpango yeyote. Wanatueleza ya kwamba wanataka turudi mpaka miaka 10 iliyopita. Ati the only thing they can tell us, they cannot tell us a plan, they do not have an agenda, they do not have a vision, they do not have a plan for our nation. The only thing they are telling us is that we should go back to NHIF, is that we should go back to education where most of our children did not have teachers in class, is that we should go back. What kind of reform do you engage in by going in reverse? That is not reform, that is retrogression. And I want to say without fear of contradiction, the young people of Kenya have rejected negative politics. They have rejected the politics of slogans. They have rejected the old politics where politicians were talking about tribal arrangements and second-hand leadership. The people of Kenya have said no, they want to move forward. Vijana, ni kweli ama si kweli? Mnataka turudishwe kwa siasa ya chuki na ukabila na mgawanyiko? Mnasema twende mbele. The young people of Kenya are hungry for opportunity. They are hungry for jobs. They are hungry for real platforms. They are hungry for progress. They want to use their talent. They want to use their knowledge. They want to use their innovation. They want to drive the transformation of Kenya going into forward, not going backwards using the reverse gear. Ama namna gani jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee mbele. Na ndio sababu hiyo mimi nawauliza vijana, kila mmoja wenu mumepelekwa kwa training. Ni kweli ama si kweli? Wangapi walienda training nione? Kila mtu alienda training siku 4, mlipata mafunzo. Leo mnaondoka hapa na pesa, si ndio? Lakini hamuondoki hapa na pesa tu, pia tutafuatilia, kwa sababu tunataka nyinyi mfaulu, tunataka biashara yenu iendelee. Hatutawaachilia, tutawafuata. Tunataka kujua biashara yako inaendelea namna gani. Tutakupatia mentorship, tutakufanyia training tena, alafu tutakuongezea pesa ingine 25,000 uendelee na biashara yako. Alafu vile vile ukikamilisha hiyo, tutakupatia training tena, alafu tutakuonyesha mahali ya kukopa pesa ingine. Sasa hii tunakupatia leo, vijana hoye, hii tunakipatia leo sio loan, ni grant, pesa ambayo hautalipa. Lakini hapo mbele unaweza kukopa 50,000, unaweza kukopa 100,000, unaweza kukopa 150,000 bila ya security yeyote.
Kupitia kwa biashara ambayo wewe utafanya, na tutakusaidia uendelee na biashara yako, because we want to give real opportunities, real chances for young people of Kenya to grow. Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? Kuna watu wanafikiria ya kwamba Wakenya hawa vijana ni watu wa kumobilize waende kwa mkutano. Kuna watu wanafikiria vijana hawa wa Kenya ni voting machines. Kuna watu wanafikiria hawa vijana wa Kenya ni bloggers ya mambo yao. Mimi nataka niwaeleze hawa vijana wa Kenya is the greatest resource we have as a nation. And we must give them real chances, real opportunities, real jobs and real programs that will change their lives. Vijana hoye! Mimi nataka niwaambie wale vijana wengine wameketi hapa pamoja na sisi, na naongea na vijana wengine wote wa taifa letu la Kenya. Hii program ya Nyota ina target vijana 820,000. Hawa walio hapa ni miongoni wa vijana 122,000 wa business support ya Nyota. Tumetangaza tena program ambayo inafuata, on the job training, program ambayo inafikia vijana wengine 90,000. 90,000 young people are going to benefit from the next program, on job training. Mahali tutatafuta vijana 65 kutoka kila ward ambao hawana ujuzi yeyote. Kazi yetu kama serikali, tutachukua hawa vijana, tutawapeleka ili wapate masomo ama training ya skills, na tutawalipa kila mwezi hawa vijana shilingi 6,000 ya kwenda nyumbani na kurudi. Tutawalipia examination na baadaye tutawapatia certification, ili kama mtu. Vijana hoye! Mimi nataka wale vijana mko huko mnisikize vizuri bwana. Leo jioni kama wewe hujaketi hapa, nyinyi mlioketi pale, leo jioni enda pale kwa *254# nyota, uende kwa program inaitwa On the Job Training. Kufikia leo, for the last almost one week, tumesajili vijana 160,000. Tunataka tuwapatie nafasi nyinyi ambao hukupata nafasi ya kwenda college, hukupata na pengine mzazi wako hakuwa na uwezo wa kupeleka wewe college. Now you have an opportunity to go to college on government sponsorship. You will pay nothing. Instead, we will pay you money to go for that training. Na tutakusaidia huyo ambaye atakutrain, tutamlipa. Vijana hoye! Mnasikia vizuri? Vile vile tuko na program ambayo inafuata. Kama wewe ni kijana ambaye umemaliza, umeenda kwa training pale, umekuwa kwa mjengo ama umekuwa kwa garage fulani, umefanya pale kwa garage, umefanya pale kwa mjengo, sasa wewe unaelewa plumbing ama unaelewa carpentry ama unaelewa masonry ama unaelewa kuwa electrician, lakini huna certificate yeyote. Mimi nakuomba uregister katika platform ya Nyota. Sisi tutakusaidia wewe kukulipia mahali utafanyiwa mtihani na upatiwe certificate, kwa sababu wewe tayari ni fundi hata ingawaje hauna certificate. Vijana hoye, mnanisikia? Jambo la nne katika hii program ya Nyota, tunahitaji vijana 600,000 ambao tutawapatia training ya kufanya biashara na serikali ya county na serikali ya kitaifa. Tuko na 30% procurement under our access to government procurement opportunities. Mimi nataka niwaeleze vijana wa Kenya, wasikubali kutumika na wadosi ati wewe ni kijana unatumiwa jina yako inakuwa registered kwamba hii ni kampuni ya vijana, na hiyo biashara si yako, ni ya mtu fulani, lakini wewe tu unatumiwa jina yako. Mimi nataka nikueleze sasa, serikali tumeamua ya kwamba hatutaki vijana wa Kenya watumiwe na watu wako na uwezo.
Tunataka kijana akirejista biashara yake iwe ni biashara yake, sio ya mtu mwingine, na tutakusaidia vile wewe utapata pesa, sio ya huyo mtu mwingine ambaye anakuambia register in your name. Wewe mwenyewe upate pesa yako, ufanye biashara yako na county na national government, na tukulipe pesa yako na tukuhakikisha kwamba umepata vile ya kufanya biashara yako. Tumeelewana vijana wa Kenya? Now I want to tell you, the young people of our nation, do not accept to be used by people who have no agenda for our nation. Kuna watu wakiona vijana kama hawa wanaona kama ni voting machine. Mimi nataka niwaambie vijana, you are better than that. We hold you in higher esteem. Na mimi nataka niwaeleze, tutasongesha Kenya mbele, tutapeleka taifa letu la Kenya mbele, na sisi wote tutafaulu tukiwa pamoja. Vijana hoye! Mwisho, mimi nataka niwaeleze vijana wa Kenya, because we value the young people of our nation, because the young people of our nation, they have rejected stale tribal arithmetic in our politics. They have rejected matters to do with leadership that is backward. They have rejected all the things that are recycled slogans. They have also rejected backward leadership. We want to tell you, you have an opportunity to be part of the transformation of Kenya. We have 4 programs for our young people to get engaged. Number 1, tuko na program ya housing. Si mnajua tuko na program ya housing hapa Kisumu? Si tuko na program ya housing hapa Kisumu? Mumeona hamjaona? Tuko na program ya housing Siaya, ni kweli ama si kweli? Tuko na program ya housing kule Homa Bay, ni kweli ama si kweli? Hapa Kisumu, Siaya pamoja na Homa Bay tumeweka pesa shilingi bilioni 96 ya affordable housing na markets na ile program ya hostels ya vijana wetu. Vijana wa Kenya 500,000 wanafanya kazi katika program ya affordable housing, market pamoja na hostels. 500,000 young people who were not working before. Wale jamaa agenderless na Radderless wanataka kutuambia housing is not a priority. Tell me how housing is not a priority if it is hiring 500,000 young people in Kenya. And when you stop housing, where are you going to put 500,000 young people in the Republic of Kenya? Tell us why every manifesto in the last 30 years has had housing. Which country do you live in? Nyie mnanielewa my friends? Nauliza nyinyi vijana wa Kisumu, umeona vijana wanafanya kazi kwa program ya housing? Si pale tuko na masons, pale tuko na carpenters, pale tuko na electricians, pale tuko na masons, pale tuko na engineers. Ni kweli ama si kweli? Program ya housing iendelee ama siendelee? Wale wanasema program ya housing iendelee, nione kwa mkono. Program ya housing iendelee? Yes, because it is making a difference in the Republic of Kenya. Tuko na program ya pili. Mimi nataka niwaeleze vijana wa Kenya, because we have a plan for the young people of this nation. Tumeweka program ya digital jobs. Na hiyo program ya digital jobs, nikiongea na nyinyi saa hizi, we have 300,000 young people monetizing their talent and knowledge on the digital platform in different parts of Kenya, in our ICT hubs, in our Jitume hubs, in our business processing outsourcing companies, because we have been deliberate and intentional on spreading the infrastructure that will allow the young people of our nation to work. And our target is that in the next coming 1 year, a million young people will be working on the digital platform, and they are going to monetize their talent and they are going to help us grow our economy. Mimi nawauliza vijana wa Kenya, mutafute nafasi yenu, mujitume pale kwa digital jobs. We have a program for you. Ya mwisho, mimi nataka niwaeleze vijana wa Kenya, tuko na nafasi ya kufanya kazi in different parts of the world. We have signed bilateral labor agreements with different countries. Today, a young person from Kisumu or Siaya or Homa Bay or any other county in the Republic of Kenya can work outside Kenya because the government of Kenya has secured opportunities for us to work anywhere in the world. And as I talk to you, we have 538,000 young people who are working outside Kenya in just the last 3 years. And many more are leaving every day. They are going to have work for 2 years, 3 years, come back to Kenya and help us grow our economy and build our nation. Kwa hivyo mimi nawaeleza vijana wa Kenya, musikubali wale watu hawana ajenda ya kutupeleka mahali popote. Tunataka kama wako na ajenda bora kuliko sisi, watueleze ni ajenda gani wako nayo. Don't tell us you are going to drive the country backwards into 10 years. Tell us how we are going to move the country forward. Kwa hivyo mimi nawauliza vijana wa Kenya, na nataka vijana wa Kenya munisikize vizuri. Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana wa Kenya, mimi nataka niwaeleze form ni kujituma. Tuko na nafasi ya kazi kwa affordable housing. We have 500,000 young people working there. As that program continues to roll out, we will reach a million young people. Number two, tuko na kazi pale kwa digital jobs. We continue to expand our fiber optic. We continue to expand our ICT hubs. We have 300,000 young people working today. We want to get to a million. Mujitume kwa digital jobs. Number three, we have a program on export of labor. As we talk to you, in the last 3 years, 538,000 young people are working outside Kenya. All you need to do is to use your phone. Enda kwa mtandao katika National Employment Authority portal na utapata nafasi ya ajira hapo, utafanya kazi nje, utalipwa na dola, utaleta pesa nyumbani, tutaendesha taifa letu, wewe ujitume. And number four, unaweza kwenda hash ama *254# uende katika program ya Nyota. Tuko na 4 different programs, ujipange na hapo. I want to say, for the avoidance of doubt, there has never been a much more comprehensive program of the empowerment of the young people of the Republic of Kenya than what we have today. It is deliberate, it is intentional, it is practical, it is real. Na ndio sababu mimi nawauliza vijana wa Kenya, we are transforming this nation one step at a time. Na mambo itabadilika, Kenya itabadilika na tutasonga mbele kwa pamoja. Vijana hoye! Tumekubaliana? Vijana wa Kisumu mko tayari? Vijana wa Homa Bay mko tayari? Vijana Josiah mko tayari? Mko tayari? Sasa Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo si leo? Ni sasa ama? Eh? Ni sasa? Na kama sio sasa? Ati kama sio sasa? Ati kama sio sasa? Ni sasa hivi. Nyinyi mko tayari? Wacha mimi naulize. Najua kuna majamaa huko hawana vision, hawana agenda, hawana mpango, hawana maono, hawana sera. Mimi nataka niulize nyinyi, mko na mpango ya hii pesa? Mko na mpango ya hii pesa? Mimi nataka nisikie, mko na mpango ya hii pesa? Mko na mpango? Mumeshafikiria vizuri? Hebu nione wala wanasema ati tuko na mpango, si ndio? Basi mimi nataka niwaambie wajamaa wale tunashindana na wao, na wao pia wawe na mpango, si ndio? Kwa sasa mpango hawana, sera hawana, agenda hawana, nyota, akili. Basi mnajua leo ni siku ya vijana, si ndio? Si leo ni siku ya vijana, na tuko na youth leader mkubwa, si ndio? Kiongozi wetu, party leader wa chama ya ODM, Mheshimiwa Daktari Oburu Oginga atusalimie.
Asante.